Yeye asema, yeye asema, yeye asema Bwana, Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, anasema hivi, anasema hivi, KAENI ndani yangu na mimi ndani yenu, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Lakini watu na warokole wengi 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 wa leo, watu wengi na warokole wengi wa siku za leo wamekaa ndani ya madini, ndani ya makanisa, ndani ya misikiti, ndani ya masinagogi, na huku na huku manabii zenu wa uongo, mitume wenu wa uongo na wachungaji wenu wa mishahara, maaskofu zenu na mama zenu na baba zenu wa kiroho wa kidunia, hawa wakikaa kwa wingi ndani yenu, ndani yenu, ndani yenu. Sasa sikieni, pasipo Yesu Kristo, naambia wapendwa, sikieni, pasipo Yesu Kristo, Yesu Kristo Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, hamwezi kufanya lolote maishani, maishani pasipo Yesu Kristo. Ubarikiwe, ubarikiwe ndugu mpendwa, na wewe mtazamaji, na wewe unayenisikiliza na kunifuata na kufuata vipindi hivi ninavyokuletea pendwa katika channel hii. Ninachukua nafasi hii kukukaribisha tena na kukaribisha katika ufalme wa nuru, ufalme wa nuru na utakatifu. Na hii ni sauti ya mtu, hii ni sauti ya mtu aliaye duniani, aliaye duniani, aliaye duniani. Kuweni watakatifu na kuweni nuru, wapendwa. Hii ni sauti ya mtu. Kwa hiyo nakaribisha tena mpendwa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Sauti ya mtu aliaye duniani, kuweni watakatifu na kuweni nuru. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuweza kuungana nasi tena kupokea maneno ya Mungu katika siku ya leo. Ni siku ya heri kabisa mpendwa, kuweza kuwa pamoja na wewe ninapokuletea ujumbe huu na maneno ya Mungu mpendwa. Na nakusihi tena, naendelea kusisitiza mpendwa, kwamba unapokuja kupokea chakula cha uzima mpendwa, hiki ni chakula cha uzima, chakula cha kiroho, chemchemi ya maji ambayo mpendwa inabubujika ndani ya maisha yako siku zote na wakati wote. Maana tuko katika wakati hatari, tunaishi katika dunia ya ajabu sana, imejaa maovu na uovu wa kila aina, mahubiri ya upotoshaji, mahubiri ya uongo, manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa mishahara, wainjilisti wa kukusanya mapato yenu kutoka kwenu, hawawahubirii injili ambayo ni zawadi ya bure kabisa kwa mwanadamu yeyote anaishi katika dunia hii. Kwa hiyo mpendwa na ndugu zangu, ninyi mnaonisikiliza na kufuatilia mahubiri haya, nawasihi sana kwamba msimpe shetani nafasi ya kuweza kuwaondoa katika utukufu huu wa kusikia injili ya kweli, kwamba mpendwa, uwe tayari, uwe tayari, maana Bwana wetu Yesu Kristo anarudi muda sio mrefu. Maana mpendwa, dalili zote twaziona, asije akakudanganya mtu kwamba Bwana Yesu bado muda wa kurudi haujafika. Maana yeye alisema hakuna yeyote ajuae siku ile na saa ile. Ni kama vile majambazi au wezi wanapokuja nyumbani kwako kuvamia, kuiba vitu nyumbani kwako, yaani wewe haujui, wanakuja ile siku wewe umetulia, kuna amani nyumbani kwako, mmekula, mmeshiba, mmetulia, mmepumzika vizuri sana, na tayari mnasikia wanagonga kwenye mlango, wanasema fungua, mikono juu, na unajua tayari ni wakati mbaya, yaani hakuna tena ya maelezo, hauwezi kutoa maelezo mengine wakati kama ule. Na sasa ndio vivyo ilivyo kipindi atakapokuja Bwana wa mabwana. Mpendwa, kama akikuta uko tayari, akikuta bado unaishi maisha yako ya dhambi, Wewe unaishi kama wale warokole mbwa na mbuzi na nguruwe, basi wewe utajua kwamba umeikosa mbingu, utakuwa umeikosa mbingu mpendwa. Sasa ndio maana mimi ninakuonya, nakupa tahadhari kwamba uishi maisha matakatifu, uishi katika nuru ya ulimwengu au nuru ya dunia hii, na nuru hiyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, kumbuka unasikiliza Ufalme wa Nuru na Utakatifu, sauti ya mtu aliaye katika dunia hii, kwamba kuweni watakatifu na kuweni nuru katika dunia hii. Maana Wakristo wengi katika siku za leo tunaona au warokole wengi mmekuwa ni giza, giza, sio nuru. Pendwa, tunaposema nuru, si zile kauli zenu mnaenda mnasema Yesu Kristo Mungu haangalii, Mungu haangalii wala haoni nje. Mungu haonekani nje, anaonekana ndani tu. Mwonekano wa nje ni wa nje tu. Kwa hiyo wewe unawaambia watu kwamba nje hata watu wakiona giza. Kwa hiyo hata wachawi, maana wachawi si wanatenda yale unayoyaona, wanaua mtu, ameua mtu, unajua anayotenda ni matendo ya giza. Au wazinzi na waasherati, wachonganishi, hao watu wanaonekana kimwili, unaona matendo yao, mnasema hao watu na wao tusiwahukumu au tusiwaonye, tusiwaambie, tusiwakaripie, tusiwakemee. Hapana, hiyo mnaita tunapokemea, tunapokaripia, tunapoonya, mnasema ni hukumu. Hiyo sio hukumu. Yupo mhukumu mmoja tu, naye ni Baba yetu aliye hai, Yesu Kristo. Akija mpendwa, yeye ndiye atatoa hukumu kadiri ya ulivyoishi maisha haya, matendo yako, matendo yako. Sasa sisi tumepewa neema hii ya kuja kuwaonya wapendwa, tukisema oh, hii ni sauti ya mtu aliaye duniani, aliaye duniani. Kuweni watakatifu wapendwa, kuweni nuru, mwache kuagiza mkilinda uovu wenu kwa kusema kwamba Mungu huyu, Mungu hajali mwonekano wa nje. Hapana, Yesu lazima aonekane kwako kutoka nje, unavyotamka, unavyovaa, unavyoongea. Pendwa, haya yote yaone kwamba unamwakilisha Yesu Kristo na sio dini lako. Wengine mnavaa misalaba mpaka yani unapoenda kulala tayari shingo imeshachoka. Msalaba kilo 5 natoka shingoni mpaka chini, naanza na kuilambalamba misalaba hiyo. Hizo ni sanamu. Yesu hajatuambia, hajaandikwa sehemu yoyote kwamba msalaba ndio tuuabudu mpendwa. Hapana, pale ndio kazi yote aliyokuwa anatakiwa kufanya Yesu Kristo. Alisema imekwisha, it is finished, it is a finished work, kazi ambayo ni kamilifu kabisa, kazi ya msalaba. Hajasema uanze kutengeneza vimisalaba vikubwa na virefu. Yaani watu siku za leo mumekuwa ni watu wa dini, watu wa dini, hamjui maandiko yanasema nini. Na mpendwa, nataka nikuibie siri, kujua maandiko sio kwa au kujua neno la Mungu sio kutumia usomi tunaoona wa kizazi hiki, kizazi cha leo tulicho nacho. Watu wengi wameshaona kwamba wao ni wasomi, ni wasomi, wamesoma sana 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 sana, yani mpaka Yesu Kristo wanakwambia yule alikuwa hajasoma. Wao wanaamini kwamba wamesoma sana sana sana, wanajua mambo yote, wanajua kutafsiri na kuchunguza lakini katika hali ya kibinadamu kuchunguza mambo yote eti wataweza kuwatambua manabii na mitume wa uongo. Nakwambia tunafanya utafiti, uchunguzi, tuone, tathmini mambo ya Mungu. Pendwa, hawezi kamwe. Hiyo ni jambo usiloliweza wewe kama mwanadamu. Sasa kuelewa au kuelewa neno la Mungu hapa, neno la Mungu mpendwa, sio kwa kutumia hekima za mwanadamu, sio kwa kutumia hekima za mwanadamu, hapana. Unatumia hekima za kimungu. Sasa kutumia hekima za kimungu inakuwaje? Inawezekanaje? Kutumia hekima za kimungu ni tofauti. Kuna tofauti gani kati ya kutumia hekima za kimungu na za mwanadamu? Hekima za kimungu unazipata pindi unapofundishwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Hekima za kibinadamu ni pale wewe unaposomeshwa na kufundishwa na kuelekezwa na mwanadamu. Na wengi katika siku za leo, watumishi wengi, wainjilisti wengi, warokore wengi mmefundishwa na wanadamu, sio Roho wa Mungu, sio Roho wa Mungu. Na hicho kimekuwa ni kifo, kifo cha imani zenu. Pendwa, kuwa na imani ya kweli, kuwa na imani ya kweli, ya kweli, imani ya kweli, imani ya kweli, imani ya kweli, sio kuamini dini yenu, dini yenu, makanisa yenu, au sio kuamini nabii wenu wa uongo hawa tulio nao siku za leo. Kuwa na imani sio kumwamini au kuamini yale mtu anasema. Na naomba unisikilize vizuri, usitoke hapo ulipo unaanza kukurupuka. Sio kuamini yale wanadamu wanasema kwa ujumla, maana jua wapo manabii wa uongo wengi sana. Watumishi wa mishahara ni wangapi? Maana neno la Mungu naposoma inatuambia wazi kwamba yupo mchungaji wa kweli ni mmoja, ambaye yeye anaweza na aliweza kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, na huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Wengine wengi wengi wanaweza wa siku za leo wanaitwa au tunawaita, sijasema ni wote, lakini tunasema wengi wengi wa siku za leo ni wachungaji wa mishahara, wa mishahara. Kwa nini? Kwa sababu akija mbwa mwitu, akija simba, wao wanakimbia, wanaambia kondoo, shauri yenu, jipiganieni, hapa mimi sipo. Au ukiangalia wanafanya kazi ya Mungu kwa kutimiza malengo na makusudi yao, sio kwa kufanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Hawa watu hawafanyi mapenzi ya Mungu aliye hai, bali wanafanya mapenzi yao, mapenzi yao, wapendwa. Sasa cha kusikitisha katika siku za leo ni kwamba hata ninyi mnaonisikiliza, ndio maana hii inasema wakati wote kwamba mpendwa, hata kama wewe umesha subscribe here hapa kwenye hii channel, sio kwamba wewe nataka uwe mfuasi wangu, hapana. Mimi nakufanya wewe uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo, uwe mtume Wa Yesu Kristo, maana hajakuchagua ili kwamba wewe ukae kama wale walokole wa miaka 100 wamekaa kwenye kiti fulani ndani ya makanisa. Hata akikuta amekaa pale siku hiyo hasari, anasema umenivuruga, mimi sikae sehemu nyingine. Anamwambia hata mchungaji, ile kiti yangu asikae mtu, maana ameshakuwa ni mtu wa dini, mtu wa dini kwa asilimia zote, kwa asilimia zote zote, yeye ni wa dini, wa dini mpendwa. Na ndio ninyi tunaowaona siku hizi, yani mumekaa, kwa lugha nyingine mumekaa katika dini. Mimi ni Mpentekoste, mimi ni Msabato, mimi ni shahidi wa Yehova, mimi ni Mkatoliki, dini ya kwanza. Msabato, tunatunza Sabato, tunajua siku ile, lakini ambacho hamjui kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato. Ndio maana mnatenda dhambi siku zote, siku zingine zote za wiki isipokuwa siku yenu ya Sabato. Wa Jumapili, siku zingine zote muko mnatenda dhambi, Yesu mnamweka mfukoni. Hawa ndio watu wa dini, hawa ndio watu wa dini. Mnachojali tu ni kwenda kanisani kwenu mkiwa na sadaka, mkiwa na vikumi. Na wachungaji wa leo, wachungaji wa leo, wachungaji, maaskofu zenu, manabii zenu wa uongo wapo. Mimi sisemi ni wote. Anayeguswa yule ambaye roho inamhukumu, anaona kwamba ninamkosea adabu, roho inakuhukumu na kuambia ndio wewe, naongea na wewe, wewe unanisikiliza, sijui ni nani, lakini yupo mtu ambaye roho inakuhukumu, unaanza kupingana na haya kama sio ya kweli. Na kipindi ndio tunayoyaona, ndio tunayoyaona siku hizi za leo, siku hizi za leo tunayaona haya. Mnaona tu siku moja na sadaka na vikumi, mchungaji akishaona na majina mmeandika pale, fulani bini fulani, 200,000 kikumi. Hey, mchungaji anaanza kunena kwa lugha, anasema wapendwa, kweli mmeokoka, lakini mimi nakwambia kama hujatubu dhambi zako mpendwa, hata utoe hela kiasi gani, hata utoe kama vile washirikina walio na mali za kishirikina wanatoa mpaka wanaua wake zao, watoto zao. Hata utoe sadaka za namna hiyo, hakuna mbingu kwa ajili yako. Ndiyo maana unaona wale watu wanaomtumikia shetani anawaambia toa sadaka za ajabu, halafu na mtu mwingine anaanza kuja kukwambia angalia wanaomtumikia shetani wanatoa kweli hivi na hivi. Hapana pendwa, sio katika ufalme wa Mungu. Wewe kuwa na imani kumpokea Yesu Kristo au kuwa umeokoka pendwa, sio sadaka na vikumi, hapana, ni kuyavua. Unavua matendo yako ya giza, vua kabisa. Wewe watu wakikuangalia waone nuru na waione njia, njia, sio wakuone, wakuangalie waone giza. Yani wanachanganyikiwa zaidi wa kiulimwengu ambao hawajaokoka. Ndiyo maana siku hizi za leo, siku hizi za leo, siku tulizo nazo, wapendwa, wapendwa, mnajua wazi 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 kabisa hatuoni mamilioni wakija kwa Yesu. Kwa nini?
Udini mwingi sana, umakanisa ni mwingi sana, mekuwa masinagogi, mara mimi Muislamu, mara mimi Mpentekoste, mara mimi ni Muanglikana, Mbaptist, Mlutheran, na hawa watu hawa imani tofauti kabisa. Wengine wananena kwa lugha, wengine hawaamini Roho Mtakatifu, wengine hawaamini kujazwa katika Roho. Lakini sasa ambacho mpiga Kristo anatengeneza leo, mpendwa, unisikize vizuri katika siku ya leo, maana wengi wenu mmekuwa wajinga katika mambo ya kiroho, wajinga katika mambo ya kiroho mpendwa, wajinga sana kwenye mambo ya kiroho. Mnataka tu mtumie hekima za kibinadamu ndio muelewe. Hapana, hapana mpendwa, hauwezi na haiwezekani. Ukienda kibinadamu kuyapokea maneno ya Mungu, wokovu huu utauelewa kisomi na kibinadamu, na utaishia pale pale. Hakuna progress, there will be no progress. Yaani wewe utakuwa ni mchambuzi na mtu mwenye kufanya tathmini na uchunguzi, lakini katika hali ya kibinadamu. Ndio maana nawaambia hapa, neno limesema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, ndani yenu wapendwa. Hey, sio hayo mnayoyaona, sio hayo. Sio hayo mpendwa, unayo wewe, fikiria unayoyaona wewe hapo ulipo. Hapana, hapana mpendwa, sio hayo. Hapa ndugu, nataka uelewe vizuri sana, maana naona siku hizi ndio tatizo lililopo. Watu mmekuwa watu wa madini, madhehebu, yani imani zenu, imani mlizo nazo sio ndani ya Yesu Kristo. Hamumwamini Yesu, hamutaki kukaa ndani ya Yesu Kristo, mnataka kukaa ndani ya makanisa. Ndio maana wewe ushaandaa sehemu maalum pale pale ndio unakaa siku zote. Yani wewe uko tayari kufia dini yako na dhehebu yako, lakini sio kwa ajili ya Yesu Kristo, sio kwa ajili ya wokovu, hapana, sio kwa ajili ya injili ya kweli, hapana. Uko tayari kumpigania nabii yako mwovu, nabii wako anayemtumikia shetani, kwa kuwa na wahonga pesa, wanajitengenezea wafuasi, ufuasi mwingi sana. Na kingine, hao manabii zenu wamekaa kwa wingi ndani yenu, hao wachungaji wenu wamekaa kwa wingi ndani yenu, ndio wamejaa ndani yenu. Ndio maana wakisema kitu, hey, sauti zinazotoka ndiyo baba, ndiyo mama. Wachungaji wenu wa kike, wachungaji wenu wa kike, ndiyo mama, ndiyo baba, hao ndio wamekaa ndani yenu. Lakini sasa nataka mpendwa usikie ujumbe wa leo, ikwamba wewe ukusaidie ndugu mpendwa, vinginevyo mtakosa mbingu, mtakosa mbingu wapendwa. Maana wengi wenu wapendwa, Walio wengi wenu siku za leo, siku tulizo nazo, wengi wenu warokole, mnawatambua wachungaji wenu. Ninyi mnaojiita warokole mnawatambua, na hao watu wamekaa kweli kwa wingi ndani yenu. Kwa nabii fulani, mimi natokea kwa mchungaji fulani. Unaona wewe, yani mpaka mnadiriki kusema mimi natoka kwa mchungaji fulani, mimi nasali kwa mchungaji fulani. Lugha za ajabu ajabu, lakini sishangai pendwa, haiwezi kunishangaza, maana hao watu ndio wamejaa kwa wingi ndani yenu, sio Yesu Kristo, sio Yesu Kristo. Ndio maana siku ya leo mpendwa, nimekuletea ujumbe, neno la Mungu kadiri Roho wa Mungu anavyoniongoza, na ujumbe wa leo ambao nimekuletea wewe pendwa, ndugu unayenisikiliza, unisikilize vizuri vizuri mpendwa, maana leo kupitia haya madini yenu na ndio mmewekeza imani zenu, Wasabato wa nini wa nini, Pentekoste, Wakatoliki, Waanglikana, Mashahidi wa Yehova, nani nani, hao wote. Sasa mpinga Kristo anaanza kuambia ninyi mifurugano ya nini? Kutoelewana kwa nini? Anaambia hivi, mnamwamini Mungu huyu? Anawaambia Mungu wetu ni mmoja. Na hili watu wengi, hata manabii zenu, maaskofu zenu wanasema kwamba Mungu wetu ni mmoja. Yani Muislamu, yani Muhindu, Hinduism, Buddhism, Mabuddha huko, makanisa ya kishetani, wote wanatuambia, hao maaskofu zenu wanaambia Mungu ni huyu. Mimi hapo huwa nashindwa kuelewa, na wewe bado unakodoa kodoa macho kama hujui huyu mtu anakupoteza wewe, maana wewe Mungu naye mwamini unamfahamu kupitia Yesu Kristo, hakuna njia nyingine. Sasa wachunguze hawa madini na madhehebu mengine, maana wengine wanasema Maria, wanaomba, wanamwomba Mungu kupitia Maria, Maria mama wa Yesu. Wengine wana manabii zao, manabii zao, manabii zao, mnawafahamu. Sasa watu hawa uniambie, wanamuomba Mungu mmoja? Hapana, sio kweli. Watu wanahubiri usomi mwingi, sio mahubiri ya kiroho, ya kiroho. Na ukienda wataanza kuonyesha na vipengele. Si wasomi wamechambua Biblia yote kiusomi, sio kiroho. Unisikilize vizuri mpendwa, tuende sambamba. Sasa wewe nakuletea ujumbe katika siku ya leo unaosema kwamba pendwa, unaosema kwamba kaeni, kaeni, kaeni ndani yangu mimi, sio ndani ya dini, sio ndani ya makanisa, sio ndani ya mitume na manabii wa leo. Ndio ujumbe ambao nimekuletea katika siku ya leo. Pendwa, wewe mpendwa, umesha takasika. Tunaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura ya 15 Sura ya 15 mpendwa, tuanze mstari ule wa 3, wanasema hivi: ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo Yesu akishakwambia neno wewe, Yesu akishakwambia neno ukalishika ukaliishi, mpendwa, ndio unatakasika. Yesu Kristo, sio mimi, ananitumia mimi kama kifaa. Sasa wewe utawezaje kushika neno la Mungu ninalokuletea? Ni pindi pale utakuwa na Roho wa Mungu. Huyu Roho atakufunulia, atakuonyesha kwamba ninayokuambia, ninayokuhubiria mpendwa, sio maneno yangu, sio usomi, bali ni Mungu anaongea na wewe. Mungu mpendwa, Mungu anaongea na wewe kupitia kinywa changu mpendwa. Kumbuka mpendwa, unasikiliza mahubiri ya leo katika au kutoka Ufalme wa Nuru na Utakatifu, pendwa, ambapo ni sauti ya mtu aliaye duniani. Kuweni watakatifu na kuweni nuru katika dunia hii. Pendwa, sasa wewe kutakasika kwako ni kuyaishi kwamba Yesu ashakwambia neno. Sasa nakuuliza wewe mpendwa, Yesu amekwambia neno gani? Ni kwamba anasema hivi, iweni watakatifu na iweni nuru katika dunia hii. Acheni kuishi mapenzi yenu, bali ishi kwa kuyatenda na kuyatimiza mapenzi ya Mungu aliye hai. Watu wengi walokole wa siku hizi tulizo nazo, walokole wengi mekuwa ni wa dini. Yeye ametuambia tuendelee kusoma neno la Mungu hapa. Kumbuka tunasoma Yohana Mtakatifu 15, tulianza mstari wa 3. Mstari wa 4 unasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Ndio maneno ya Mungu anatuambia wewe na mimi mpendwa. Amesemaje? Hajasema kwamba wewe kaa ndani ya kanisa na udini ukaa ndani yako. Hapana, hajasema kaa ndani ya kanisa halafu mchungaji wako akae ndani yako. Wewe unaweza kujiuliza, sasa mchungaji atakaaje ndani yangu? Au nikikaa ndani ya kanisa udini utakaje ndani yangu? Ni pale mchungaji anapokaa ndani yako, na mchungaji huyo ni wa mshahara. Yani mtu anakaaje ndani yako? Ni kwamba unaamini yale yule mtu anasema zaidi ya kuamini maneno ya Mungu. Hausomi hata Biblia. Unaweza kusema mimi sijui hata kusoma, mimi sijui yani hata ABC sijui, tawezaje kusoma neno, nitalielewaje? Pendwa, ndio maana nimetangulia kusema hivi, kuelewa neno la Mungu kwa hekima za kibinadamu na kuelewa neno la Mungu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu Hapana. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa kweli, na huu uelewa wa kibinadamu wa neno wa Mungu na uelewa wa kiroho wa neno wa Mungu viko tofauti. Yule ambaye hajaenda kusoma huko, yule ambaye hajui kusoma na kuandika, Mungu anaweza kumpa Biblia ikakaa kichwani hapa. Sasa tatizo ninyi mnaamini sana maaskofu zenu, yani wakisema, yani kama mamiungu miungu fulani. Hey, ndio maana hata wakifundisha pumba na nyie mnakula pumba, wakifundisha takataka na nyie mnachukua takataka, wakifundisha uongo mnabadilika, mnakuwa waongo. Hey, mtu yeyote anayepigania dini, udini, wewe hauna utofauti na shetani. Hakuna sehemu imeandikwa kwamba mimi na wewe tupiganie dini zetu, haipo. Hawa watu wa madini ambao dini zao zinawaambia kaue wa Kristo, wale ni wa shetani, wamejaa mapepo ya ajabu sana, wana majini majini hao hao. Hey, dini yako dini dini. Sasa wewe nakuuliza, dini yako nakwambia nini pendwa? Dini yako wewe unanisikiliza leo, dini yako, dhehebu lako inakwambia nini? Imani yako inakwambia kawe Mkristo, kawe Mkristo. Wajinga mapepo ninyi, hakuna Mungu wa hivyo. Dini yako nakwambia nini? Uanze kwenda kubishana na watu, oh, dini yetu ni sahihi, dini yetu ni sahihi. Upentekoste, Waislamu, Ukatoliki, Ubaptist, Uanglikana, unajua wewe katika taifa lako kuna madini gani? Na mtu mpaka anadiriki anaanza kusema mimi nimechunguza, nimeona hili kanisa inakuba. Wewe, hatufundishi dini, tunafundisha, tunamhubiri Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana. Na ndio maana yeye amesema KAENI ndani yangu nami ndani yenu. Akasema hivi, kama vile tawi haliwezi kuzaa lisipokaa ndani ya mzabibu haliwezi. Akasema vivyo hivyo na ninyi hamwezi kuzaa chochote, hawezi kufanya chochote pasipo kukaa ndani ya Yesu Kristo. Sasa wewe umekaa ndani ya dini, wewe ni mwanadini. Usije ukasema ukaanza kuwahesabu wengine, ninyi ni wa dini tu, na wewe ni wa dini. Maana kama wewe sio wa dini, ni nini kinakufanya ukae chini? Hakuna huduma yoyote unaifanya. Unasema mimi Yesu hajanipa karama yoyote. Wewe wa dini, warokole wazembe. Ndio maana siku hizi pendwa, siku hizi tuna urokole wa kipagani, na sipendi kuwaita Wakristo, sipendi, hata sipendi. Maana Mkristo ni mtu aliye na Yesu ndani yake, mtu aliyekaa ndani ya Yesu. Lakini ninyi mmekaa ndani ya dini. Hey, maaskofu zenu wamekaa ndani yenu. Ndio maana askofu anakuambia wewe mchungaji, kafanye 1 2 3 4, na unajua kabisa yale sio mapenzi ya Mungu, ni mwanadamu, yeye mwanadamu. Lakini unafanyaje? Sema ndio baba, ndio baba, naenda kufanya. Umekaa kwenye dini, umekaa ndani ya makanisa, Lakini hamtaki kukaa ndani ya Yesu Kristo. Na hao manabii zenu wamekaa kwa wingi ndani yenu, wamejaa, mmewajaza. Oh, ushaona, niende kwa nabii fulani anafanya miujiza sijui. Yani Yesu siku hizi hajulikani. Watu wameanza kuaminisha kwamba kuna njia nyingine, kuna uwezekano mwingine wa kwenda mbinguni. Sasa mpendwa, nisikilize, mpendwa, nisikilize. Listen to me very carefully, very carefully today. Unisikilize kwa makini sana siku ya leo. Nakwambia hivi, kumbuka hii ni sauti ya mtu aliye duniani, kwamba kuweni watakatifu na kuweni nuru. Pendwa, hawezi kuwa mtakatifu kama wewe haujampokea yeye aliye mtakatifu, maana aliyekuita ndiye aliye mtakatifu. Na huyu sio mchungaji wako, sio mimi niliyekuita mpendwa. Aliyekuita sio nabii wako, aliyekuita wewe sio mtume wako wa uongo, sio mwinjilisti wenu. Aliyekuita wewe sio askofu wenu. Nasema huyu ndiye alianzisha hili kanisa, kwa hiyo ndio ametuwezesha. Hapana, maana wengine ni maaskofu walianzisha makanisa, wana makanisa kutoka taifa moja mpaka lingine, lakini wanawatengeneza mwende mbinguni au wamewatengeneza, wamewafanya muwe watu wategemea miujiza tu. Maana ndio kitu kingine, mnakuwa wa dini sana. Mnachotaka kuona ni miujiza inatendeka. Wanaambia tunakuja kufufua wafu. Pendwa, mimi sio kwamba nabisha hiyo haiwezekani. Hakuna asilo liweza Yesu Kristo. Lakini sasa haya sio kitu cha kwanza. Hey, kufufua wafu na nini na nini, hapana. Ukisoma lile neno itakwambia kwamba tuwahubirie watu watubu dhambi. Sasa wakishatubu dhambi katika process ile ile, tuna uwezo wa kufufua wafu, ponya wagonjwa, tumepewa mamlaka hayo, na hata zaidi ya yale alifanya Yesu Kristo. Lakini sasa angalia watumishi wenu wanafanyaje? Wanafanya nini pendwa? Wanafanyaje? Wanafanyaje? Wanakuja wao, wanahubiri tu, mtu anakuja na fedha za kutoa, economics ndani ya makanisa, business ndani ya makanisa. Ndio maana leo nakwambia, amesema Yesu, Yesu amesema, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, KAENI ndani yangu nami ndani yenu. Hajasema mchungaji wako akae ndani yako, hajasema kwamba mimi ndo nikae ndani yako, utapotea mpendwa. Hey, hajasema nabii yako akae ndani yenu, hajasema hawa mitume na manabii wa uongo ndo wakae ndani yenu. Lakini kinachotokea ni nini? Huzuni, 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 huzuni. Maana manabii hawa ndio wamejaa kwa wingi ndani yenu. Yesu hapana. Unasema unajuaje? Kwa sababu tunapowaambia kuweni wa Yesu Kristo, acheni kuwafuata hao, maana ni manabii wa uongo. Unasema ni nini? Hatuna heshima pendwa. Hata rais wenu wa nchi kwa hii Injili akienda kinyume na mapenzi ya Mungu, lazima tuseme wazi. Pendwa, kuwa rais, kuwa waziri mkuu, kuwa mbunge, kuwa nani, haimaanishi wewe sio mwanadamu kama wengine. Hapana, wewe kuwa askofu, wewe kuwa papa, kuwa sijui nani, vyeo vyenu, Haikuondolei ile hali ya kuwa binadamu na mwanadamu kama wengine wote wote. Ndio maana neno la Mungu nakwambia, nasema hivi, sote ni sawa mbele za Mungu. Pale hajasema kwamba mwanamke ni mwanaume na mwanaume ni mwanamke, hapana. Nasema thamani tulionayo sote mbele za Mungu ni moja. Haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni nabii, haijalishi wewe ni mtume, haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni papa, haijalishi wewe ni imamu, wote ni sawa kitu hiki. Haijalishi wewe ni mbunge wa jimbo fulani, haijalishi wewe ni rais wa Marekani, haijalishi wewe ni rais wa Kenya, haijalishi wewe ni rais wa Afrika Kusini, haijalishi wewe ni rais wa Ujerumani, haijalishi wewe ni rais wa China, haijalishi wewe ni waziri mkuu wa Uingereza, haijalishi wewe ni waziri mkuu wa Canada, wote ni kitu kimoja hiki. Injili hii lazima ikufikie, lazima ikukaripie, lazima ikukemee, lazima ikuonye mpendwa. Sasa ninyi vipofu mnadhani kwamba hawa watumishi wenu wa muda mrefu hawezi kukosea, wameshakuwa na experience. Pendwa, hakuna binadamu yeyote katika dunia hii anaweza kusema kwamba anayaelewa au anamuelewa Mungu kwa 100%. Kama ushawahi kumsikia huyo, mwambie yani yeye ni zaidi ya shetani. Zaidi ya shetani, zaidi ya shetani. Angalia hata malaika mbinguni hawajui ile siku ya mwisho itakuja siku gani. Yesu mwenyewe hajui ile siku ni siku gani. Pendwa, maana Yesu hasemi uongo. Yeye mwenyewe ndo alisema maneno yake, akasema ile siku na saa hakuna ajuaye, hata mimi mwenyewe, hata malaika mbinguni. Kwa hiyo kwa lugha nyingine kwambia, hata wale walioko mbinguni hawamtambui Mungu kwa 100%. Maana angekuwa wanajua, wangejua ile siku itakuwa lini. Mungu wetu wa ajabu. Sasa mwanadamu, nina experience, mimi ni mzee wa kanisa, askofu wenu miaka 50 namtumikia Mungu. We do not care. Yani mpendwa, forget about experience. Hapana, Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mkishatengeneza hali ya mazoea, ndio pale hao watumishi wenu wanakuwa wanahubiri pumba, wanawalisha pumba, wanahubiri pumba, mnakula pumba, wanaonyesha pumba na kuwa pumba. Wewe baadaye kuwa wa Yesu Kristo, baadaye ya kukaa ndani ya Yesu Kristo, anatuambia hatuwezi lolote, hatuwezi kuzaa chochote bila kukaa ndani yake. Tuendelee kusoma neno la Mungu tusikie. Anasema hivi, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Petro amesemaje? Amesema yani tukae wewe na mimi, wewe na mimi tukae ndani yake Yesu Kristo. Akasema kama vile tawi ndio amesema kama vile tawi isivyoweza kuzaa peke yake. Na wewe unaelewa vizuri mpendwa, wewe uende kwenye mti, kata tawi, liangushe chini, likaa pale, bado liko kwenye ardhi, Kabisa. Inaweza kuwa ikawa hata ardhi yenye rutuba, lakini mti, tawi lile limekatwa kutoka kwenye mti pale, kaanguka chini. Pendwa, sasa kumbuka mpendwa, ile tawi imekatwa tu, kaanguka pale, rutuba, ardhi yenye rutuba pale. Kweli wewe mwenyewe unavyojua lile tawi lile linaweza kuzaa chochote? Linaweza? Haliwezi. Kwa nini? Kwa sababu linahitaji kukaa kwenye mzabibu, maana huo mzabibu wenyewe unaenda unafika mpaka pale virutubisho vipo, maji yapo, kila hitaji ya lile tawi kukomaa na kuwa na uwezo wa kuzaa. Kwa hiyo ule mzabibu unaleta unalipa, asema chukua, wewe unahitaji chakula hiki. Sasa ninyi watu wa leo mmebaki kuwa kama matawi haya, yaani mumekaa kwenye madini makanisa, mnadhani au mnaamini kwamba Yesu Kristo anapatikana ndani ya haya majengo. Mnasahau kwamba Yesu Kristo anakaa ndani yenu. Sasa ambacho mmefanya, mmeshamvua Yesu Kristo mkavaa udini. Na ndio maana neno la leo limekujia mpendwa, wewe baadaye kubakia ndani ya Yesu Kristo mpendwa, na kubakia ndani ya Yesu Kristo, wengi wenu mnajidanganya. Angalia makanisa mengi hata ya Kipentekoste siku hizi, yani yamechafuka, yananuka, shetani amejaa mule, washirikina, wazinzi, waasherati, wachawi, yani mpaka unaona watu wanaenda kanisani ni usingizi, yani wanasahau wako mbele za Mungu aliye hai. Mzee wa kanisa, mwinjilisti, mzee wa kanisa, mwinga, mchungaji mtarajiwa wako hivi, waamini kule wenyewe wako wanakoroma, wanakoroma, nashindwa kujua kwa sababu mwisha, yani kama mnaenda kwenye starehe fulani, starehe hakuna upako, hakuna ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya makanisa leo. Roho Mtakatifu wanamkataa. Pendwa, kukaa ndani ya Yesu Kristo ni kuwa na Roho Mtakatifu, sio tu Roho Mtakafujo na Roho Mtakavitu tunayoyaona siku hizi. Anasema wazi kwamba wewe na mimi tukae ndani yake, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kasema hatuwezi kabisa, hatuwezi kuzaa chochote pasipokuwa ndani ya Yesu Kristo. Labda wewe mpendwa, ni siku nyingi umekuwa unajiuliza, mbona mimi sikui kiroho ni nini? Shida ndio hii ya leo. Shida, umekaa ndani ya kanisa, mchungaji wako, nabii wako, mitume wenu, maaskofu zenu, maanani wenu wamekaa ndani yenu, na nyewe mwisho wa siku mmeishia mmekaa ndani ya dini na mmekaa ndani ya maaskofu wenu, umekaa ndani ya maaskofu zenu wanaowahubiria kutoa, wanaowaambia kwamba ninyi mko waaminifu sana kwa sababu mnatoa, lakini dhambi zenu hawajali. Pendwa, sauti ya mtu aliye duniani, kuweni watakatifu na kuweni nuru. Wapendwa, acheni kuagiza, acheni kuagiza kwa kukaa ndani ya wanadamu. Kaeni ndani ya Yesu Kristo, kaeni ndani ya Yesu Kristo ili kwamba muweze kuzaa, kuzaa katika ufalme wa Mungu. Mpendwa, Na sio kukaa ndani ya mwanadamu. Mwanadamu. Sasa siri hii pendwa, umeifahamu kwamba hatutakiwi kuwa watu ambao wanakaa ndani ya dini na ndani ya watumishi wetu. Hapana. Maana ametuambia kwamba mtu asiyefanyaje, mtu asipokaa ndani ya Yesu Kristo hutupwa nje kama tawi na hunyauka. Hey, unatupwa nje. Sasa ninyi mmeshajitoa kwa Yesu kama vile tawi limekatwa toka kwenye mti chini pa, japo ardhi ile ina rutuba, ule tawi haliwezi kuzaa chochote, maana limejiondoa ikatoka. Wewe aliyekuita ni nani? Ni Yesu Kristo, sio mwinjilisti wenu, sio askofu wenu. Na ndio maana makanisa leo, makanisa haya, dini, dhahabu hizi tulizo nazo, wapendwa, sijasema msiende kanisani, lakini usikae ndani ya kanisa, usikae ndani ya dhehebu, usiwe mtu wa kidini. Kuwa kaa ndani ya Yesu Kristo, kaeni ndani yangu ndio mtazaa, vinginevyo usipozaa utakatwa, tupwa huko, nyauka, utakusanywa na kutupwa katika moto. Moto mpendwa, akija Yesu Kristo ndio utakuwa mwisho wako. Maana mchungaji wako, hata mimi mwenyewe, nabii zenu wa uongo, mitume zenu wa uongo, mpendwa, hawana mbingu kwa ajili yako, wala hawezi kukusaidia chochote pindi wewe umeshakuwa tawi ambalo limekatwa au limejiondoa kwenye mzabibu, na mzabibu huo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo aliye hai anasema, yani tunavyokaa ndani yake, kukaa ndani ya Yesu Kristo maana yake kwamba maneno yake yakae kwa wingi ndani yako wewe na mimi mpendwa, kuliko maneno ya mwanadamu yeyote. Haijalishi watu wanasemaje. Unajua wengi wenu siku hizi nasema, yani mimi naumizwa na yale maneno ya fulani, yani watu wananicheka, wao wananisema hivi. Pendwa, kwa nini mnajaza mambo haya? Waache waseme, mchana watasema, usiku watalala, na wewe utalala, utasinzia, maisha yanaendelea. Yesu ajae ndani yako pendwa. Hata neno la Mungu linatuambia kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Na hapa ndo nasema, yani sisi tukae ndani yake na yeye akae ndani yetu sisi wanadamu. Lakini ambacho kimetokea siku za leo, tunachokiona kwa maisha ya watu wengi sana siku za leo ni kwamba wapendwa, mmekaa kwenye dini, mmekaa katika manabii zenu, mmekaa katika mitume zenu wa uongo, mmekaa katika maaskofu zenu. Yani, oh, askofu atakuja. Yani mnakimbilia kumwangalia askofu. Askofu na yeye akija hata kuhubiri, yani dhambi yake hakemei. Hapana, amesoma sana, anaielewa Biblia, hataki asemi. Na ndo hapa hapa kuna shida. Watu wengine anaanza kuwafundisha mahubiri mengine, jinsi ya kutoboa maishani, jinsi ya kutembea na Roho wa Mungu, jinsi ya. Sasa hayo yote ya nini? Watu wenyewe hawajaokoka, hawana Yesu, ni matawi ambayo yamejiondoa kwenye mzabibu. Yatawezaje kuzaa? Hawezi, hawezi. Akasema hivi, mtu akikaa ndani ya Yesu Kristo na maneno ya Yesu Kristo yakikaa kwa wingi, ndio neno la Mungu linasema hapa, maneno yangu yakikaa ndani yenu, anasema ombeni, ombeni lolote. Na wewe mpendwa, Labda umekuwa unaomba kwa miaka mingi, yaani umeomba, umekuwa unaomba, ukaomba, ukaomba, lakini hakuna chochote. Sasa wametokea wale manabii wa uongo ambao wamevaa sura yako ya mchungaji au sura ya mwana kondoo ya Yesu Kristo. Maana sio unakuja kwa jina la Yesu Kristo. Oh, yani unaona wanatenda kile wewe ambacho umekuwa unakiombea kwa miaka na miaka, lakini hawapati. Umefanyaje? Umesema hapa kumekucha, wacha nikimbie. Mnakimbia kwa manabii zenu, na wale maneno yao ndio yamekaa kwa wingi ndani yenu. Maneno yao yamekaa kwa wingi ndani yenu, sio maneno ya Mungu, sio maneno ya Yesu Kristo. Pendwa, hii ni sauti ya mtu aliye duniani kwamba kuweni watakatifu, ishi katika nuru. Mpendwa, acha maneno ya Yesu Kristo, maneno ya Yesu Kristo yakae kwa wingi ndani yenu. Anasema lolote utakaloliomba. Kumbuka alishasema, na kama alishasema mpendwa, hapa yeye habadilishi. Anayebadilisha kile Mungu anasema ni wewe. Wewe mpendwa, naona, kumbuka Yesu Kristo huyu anajua nia yako, yani nia yako, hata wazo ambalo hujaliwaza tayari analifahamu. Ndio maana mpendwa, yale yote yanayokupata, ndio maana neno la Mungu linatuambia kwa kila jambo na wakati wote lazima tumrudishie sifa na utukufu na heshima yeye aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Tumtukuze yeye, tumsifu na tumshukuru kwa kila jambo, kwa kila jambo. Sio kipindi tu umepata mamilioni na magari, manyumba ya kifahari ndio uende kumshukuru Mungu. Hapana, hapana mpendwa, hiyo sio kweli. Kwa kila jambo, hata mpendwa wako amekufa, ndugu yako au magonjwa hayaishi, mwambie Yesu nakushukuru kwa sababu wewe katika hali hizi zote bado ukingali una neno la mwisho. Ndio maana watu wanaona unaugua, wanasema yule alishakufa, lakini bado uko hai. Lakini wao wanakuja kufa, wewe unaishi. Hey, anasema hata katika hali ile utakula hata mema ya nchi. Maana yeye anajua ni kwa nini. Vile vile Ayubu alivyokuwa anateseka, poteza vyote alivyokuwa navyo na watoto, unadhani Mungu alikuwa haoni? Alikuwa anaona wazi, anafahamu. Lakini anamwambia bado katika hali ile ile, bado mema yanakuja. The best are yet to come kwa wale ambao wako katika Yesu Kristo. Ndio maana watu hata wachawi wanakuroga kumalizie, lakini haufi. Badala yake wanakufa wao. Wanasema yule ni mchawi wa hali ya juu, amepindukia, yeye ni wa vitengo vya juu vya shetani. Maana wao ndio upumbavu wao na ujinga wao, hawajui tunayemwamini ambaye tumekaa ndani yake, yeye ni muweza, ni Bwana wa mabwana, muweza wa yote, ambaye hashindwi na lolote. Hakuna jambo asiloliweza yeye, Yesu Kristo huyu. Kwa kuwa yeye hakuna lisilomshinda, kwa kuwa yeye ni mweza wa yote. Ndio maana amesema tukiwa ndani yake, lolote utakaloliomba litatendeka, litafanyika ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Sio kwa nabii yenu. Hajasema kwamba nabii yenu ndio akikaa ndani ya Yesu ndio atatenda miujiza tu. Hapana, hapana. Hajasema kwamba askofu yenu, yani mshike maneno ya maaskofu zenu. Hapana, anasema maneno yake. Hey, mkiashika, ukikaa ndani yake, pendwa, anasema yani, anasema lolote Kuna wenye amesema kwamba hatuwezi kupata. Hapana, tatizo umekaa kwenye dini, kwenye dini wapendwa, umekaa kwenye Usabato, mumekaa kwenye Pentekoste, mumekaa kwenye Uislamu, mumekaa kwenye Ukatoliki, mumekaa kwenye Baptisti, mumekaa kwenye Uanglikana, mumekaa kwenye Unani, mumekaa huko kwenye dini zenu na makanisa yenu na masinagogi yenu. Hapo ndo mmekaa kwa sana, kwa wingi, sio ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Yesu hana dini yeyote amkirie Yesu Kristo kuwa ni Bwana wa mabwana, ni Mwokozi wa ulimwengu, kwamba alikufa kwa na akafufuka, alikufa kwa ajili yako. Yeyote anayekiri kwa kinywa chake, neno la Mungu linaniambia ataokolewa. Haijalishi wewe ni wa dini gani, Muislamu, Mkatoliki, Pentekoste, Mlutheran, Mbaptisti, Mashahidi wa Yehova, hao yote madini yaliyopo, yule pekee anayekiri kwa kinywa chake kwamba Yesu ni Kristo, ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu, huyu lazima ataiona mbingu. Mbingu sio ya mwanadamu, mbingu sio ya askofu wenu. Mbingu hii, mbingu pendwa, inapatikana kwa Yesu. Wewe kama ni mtu anayeenda mbinguni, mtafute Yesu, kaa ndani ya Yesu Kristo, sio ndani ya kanisa. Ndio maana Wakristo wengi au warokole, samahani, mimi sitaki niwaite Wakristo, ni warokole. Unajua warokole ni warokole wenu wa namna gani? Warokole wengi siku za leo. Ndio maana unaona Yesu wanamweka ndani ya kanisa, kile kijengo. Ukienda kwenye nyumba zao, wachawi usiku, washirikina usiku, na mchunga na wachungaji wenu siku hizi walio wengi ni washirikina, wanataka maji ya upako, wauzie vitambaa vya upako, wauzie mikojo ya ng'ombe, wauzie nini? Wanawambia ni soda church, imetiwa chachu ya kimungu. Na nyinyi mnasema ndio baba, wanamimina. Na nyinyi mmefungua midomo hivi kama vile mamba anataka kula mtu. Ndio mnafanya mwaga mure, hamjui hata ni nini. Mtu unakunywa mafuta, unakunywa mafuta, una akili timamu. Maneno ya hawa yamekaa kwa wingi ndani yenu. Wainjilisti wengi wa leo, angalia hata kwenye mitandao, toa kwa kusapoti huduma, kazi itoa. Pendwa, injili hii, wewe una simu, unaweza kuwahubiria watu. Watu hajalishi video zako zinatoka na quality gani au na ubora gani, wewe rusha ili mradi tu sauti inasikika. Sasa anaanza kwa kutoa kusapoti. Angalieni, hii ndio shida, na hawa watu ndio mnaanza kuona wanatenda miujiza huko. Hey, pendwa, ni wengi wameanza vizuri, wengi wengi, haijalishi ni mtumishi gani unayemfaa unayekuwa unamsikiliza. Ndio maana hata na mimi endelea kuchunguza, pima. Neno la Mungu linatuambia pima kila roho, na mimi hapa hey. Wengine waanza kuambia watu wanabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hamtaenda mbinguni, batizeni kwa jina la Yesu Kristo. Wanadamu, acheni kupotosha. Yesu mwenyewe aliwapa maelekezo wanafunzi wake, lakini kinachotokea mwisho wa siku, wanadamu kama tulivyo vile tulivyo na asili yake ya Adamu ndani yetu, tunaishia kutenda yale sisi tunayoona tunataka tuyatende. Unasema wakina Paulo walikuwa wanabatiza kwa jina la Yesu. Nani alikwambia? Ni tafsiri ya neno kwa tafsiri ya Roho Mtakatifu. Maana siku hizi kila mtu anataka kuwa na dini na aje na dini yake na kupata watu, lazima aje na msimamo wake binafsi. Mimi mpendwa, niko hapa sio kukutangazia dini, Na sikwambii mimi ni wa dhehebu gani, na sitaki kuwa wa dini, nataka niwe wa Yesu maisha yangu yote. Na wewe mpendwa, kuwa wa Yesu Kristo aliye hai, kuwa wa Yesu, acha udini. Yaani mpaka wengine wanaenda vifua mbele, mimi ni Mpentekoste. Ukiangalia jamaa miaka 50 hajanena kwa lugha, hajui hata kuomba kwa lugha, kunena kwa lugha. Robo satalalaborabasha ora satataborabasha ori yakasandalabo. Pendwa, ongea, communicate na Mungu, wewe na Mungu. Anakwambia hizi ni vurugu, wengine mmetekwa na shetani. Yeye anakwambia roho huyu ndio anajua aombe nini. Wengine Kiswahili kirefu, misamiati mikubwa, El Shaddai, Elohimu, Elsha, Adonai, Yahweh, the Alpha na Omega, Mungu usiye na mwanzo wala mwisho. Misamiati mizito mizito. Pendwa, ndio wanadhani ndio Mungu atasikia. Hapana. Kama una Yesu wa kweli, naweza kusema maneno haya mawili. Memaliza mpendwa, maombi yako mpendwa, yani wewe kuomba kwako na kujibiwa kwako, yani maombi yako haya yatakuwa na nguvu pindi wewe umekaa sehemu sahihi, pindi wewe umekaa sehemu sahihi. Wengine mnakaa kanisani, yani muonekane kwa mchungaji, very good, muonekane. Ndio maana ukiangalia mmeanza kujitengenezea walimu vikundi vikundi. Sisi tunamfuata, mimi namwamini mtu fulani, namwamini na mheshimu. Yani sikiliza mtu, na huyo ni mtumishi, anasema mimi namwamini na mheshimu. Sema kama yeye ni mtumishi wa Yesu Kristo, sema hivi, naiamini kazi anaifanya mtu fulani, au jinsi Mungu anavyomtumia Yesu Kristo anavyomtumia mtu fulani, ili kwamba na yeye mtu ajue kwamba anatumiwa na Yesu, sio kwamba yeye ni utumishi wake binafsi. Hey, maana wengi wenu watumishi wa leo mmekuwa na viburi kwa sababu hizi hizi. Watu wamewaamini ninyi kwa sababu wanaamini hao mnatumika vizuri. Hey, wanawaamini ninyi mna upako, hawasemi hata kama ni wa Yesu, na wao unaridhika, unafurahi, bado unatembea sasa hivi. Hey, umeweza yani wewe hivi hivi. Ndio watumishi tulio nao, ndio watumishi tulio nao siku hizi. Mwenda ukasoma, ndugu zangu wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, mimi nawaambia haya. Naweza kusema labda naongea mawazo yangu, hapana. Pendwa, mimi sikutarajia, sikupanga, sikuangalia, sikukaa chini nikasema kwamba ngoja nikahubiri injili ndio njia pekee ya kujichumia pesa. Hapana. Na ndio maana siwezi nikakwambia support huduma yangu. Wokovu ulionao, kama umeshampokea Yesu Kristo, yeye ndio atajua akutumie katika njia gani. Pendwa, nataka niwaambie hivi, kumtumikia Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu, kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, hakuhitaji kibali cha mwanadamu. Hauhitaji wewe kupata ruhusa ya wanadamu, maskofu na manini hao, hapana. Lakini wewe kama unamtumikia Yesu kwa njia ya usomi, utakuwa siku zote unajichunguza, oh, niseme nini? Maana wewe hautaki kumkwaza yeye kwa ajili.
Kwa ajili wewe. Na ndio haya tunayoona siku hizi leo. Watu wanakuja, oh, mimi ni mchungaji fulani, acha yule ni mzee wangu, ndio aliye ni yeye kiroho ameniku. Hakosei yeye, sio mwanadamu, hana madhaifu yeye. Nani atamwambia siponywa? Ndio maana watu brainwash, wanaosha kisaikolojia, yaani wanaambia kila mamlaka. Kwa hiyo askofu akisema pumba, tuwe pumba, akitunywesha pumba, tunywe pumba, akitula pa uchafu, tuchukue uchafu, kwa sababu yeye ni askofu. Nani alikwambia hivyo? Nani alikwambia hivyo? Na watumishi wengi mtakosa mbingu kwa sababu hiyo. Hey, maana Yesu Kristo anatumia wale wadogo wale ambao wamedharaulika, ambao mnaona hawastahiki heshima zenu, heshima zenu vigogo, mshafika juu mkapasua, mna uelewa mkubwa. Ni huzuni wapendwa, amesema neno la Mungu limetuambia wazi, msipokaa ndani ya Yesu Kristo, yani mtu yeyote, wewe endelea kukaa kwenye dini yako. Ujumbe huu umekujia siku ya leo, kwambie jichunguze. Je, umekaa ndani ya Yesu Kristo au umekaa ndani ya dini? Je, umekaa ndani ya Yesu Kristo au umekaa ndani ya mtume wako, ya mwinjilisti fulani, ya nabii fulani wa uongo, mtume fulani wa uongo, askofu wenu? Je, mchungaji, mrokole, ndugu yangu mpendwa katika Yesu Kristo, je, nakuuliza wewe katika siku ya leo, umekaa ndani ya nani? Umekaa ndani ya nani wewe? Umekaa ndani ya nani? Umekaa ndani ya nani mpendwa? Maneno ya nani yamejaa ndani yako? Maneno ya mtu gani yamekaa ndani yako? Na kuuliza mpendwa, na waulizeni ndugu wapendwa, wachungaji na watumishi wengine, yaliyojaa ndani yako ni maneno uliyofundishwa na mwanadamu mwingine au ni maneno ambayo umepewa na Roho Mtakatifu? Unaandaa kisomi point by point, kama una prove. Una prove. Nasema watu wakikuuliza wewe lazima umesoma nani? So ndio ujue cha kusema. Hapana. Neno la Mungu kisoma inatuambia hata tukipelekwa mahakamani kwa sababu yani tunashutumiwa kwa kuhubiri injili hii, tunatupeleka mahakamani. Anatuambia usianze kutafuta tafuta maneno utakayosema kwa usomi. Anasema usiwaze utasema nini, wala usiogope, sio na huzuni utasema nini sijasoma. Anasema utasema vile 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 unavyo Roho wa Mungu anaweza kuambia sema, lakini wengi wenu hamwezi. Na ndio maana watumishi wengi siku za leo hawasemi vile Roho wa Mungu anataka waseme, wanasema yale waliofundishwa katika hekima za kibinadamu, kwa sababu hawataki kumkwaza mwanadamu wenzio. Waliomkwaza tu ni Yesu Kristo aliye hai. Wanasema go back on the cross, rudi msalabani Yesu, go back, go back, nenda rudi msalabani, nenda msalabani Yesu. Ndio mnasema. Sasa usiku wa leo, siku ya leo mpendwa, unaponisikiliza popote pale ulipo, popote pale ulipo, na nakuuliza swali hili, maana amesema wazi hapa, amesema wazi, neno la Mungu imetuambia kwamba lolote tukiwa ndani ya Yesu Kristo, tukitakalo liomba, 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 tukiwa ndani ya Yesu Kristo na maneno yake yamekaa ndani yetu. Lakini angalia watu wengi, yeye ni mchungaji askofu fulani, yani yule ana upako ni baraa, ni wa kimungu au ni wa kisomi? Maana siku hizi kuna upako wa kisomi na upako wa kimungu. Pendwa, aliye na upako wa Mungu haji kusema yale yanayokufurahisha wewe, hasemi yanayokupendeza wewe.
Utapendezwa na yale mwenye upako wa Mungu anasema pindi wewe umekaa ndani ya Yesu Kristo, umekaa ndani ya Yesu Kristo, ndio utasema huyu mtu huyu ataleta mamilioni kwa Yesu. Haji kukwambia taratibu zingine. Angalia watumishi wengi, hata wachungaji wanaanza kuhubiri, mnawaita watu wachungaji. Mtu anahubiri jinsi ya kufanya tendo la ndoa, mtu anahubiri jinsi ya kuishi kwenye ndoa yenu. Pendwa, ndoa yenu, maisha ya ndoa sio magumu kama mnavyotarajia au mnavyodhani, sio mafunzo ya kufundishwa na mwanadamu. Suluhisho ni moja tu, moja tu mpendwa. Ndoa sio kitu kigumu hata siku hii, hata siku moja. Tatizo mnafanya wrong choices. Hey, mnafanya chaguo bovu na mbaya, mnaenda njia mbaya za wapotevu au za wapotofu. Angalia tu mabinti, nataka kijana aliye handsome, smart, ambaye ana muonekano wa kisasa. Masikia lugha hizo potofu, njia ya potofu. Oh, nataka binti mweupe, binti wa umbile hivi na hivi, mnene mnene, mwenye sijui. Unaona, ndio sasa watabidi waanze kuwafundisha hawa maaskofu zenu, fanyeni tendo ndoa hivi, oh wewe fanya hivi, oh usijali, oh fanya. Pendwa, kama hamna Yesu Kristo, kama hamjakaa ndani ya Yesu Kristo, yani lolote katika maisha haliwezekani, haliwezekani, haliwezekani. Na kama linawezekana, unaona wewe linawezekana kwa macho yako, linawezekana katika hali ya kidunia, lakini kwa njia ya kimungu haliwezekani, haliwezekani, haliwezekani. Kwa hiyo ndoa zote na mambo mengine hawa wanaofundisha haya sio ya msingi kwa maisha ya mtu anaenda mbinguni. Hayana msingi. Kutunza familia yako, kupenda mke wako, hauwezi lolote, sio katika hali ya kiroho, hata kuishi kwa amani, kwa furaha, maisha ya ushindi, kufanikiwa kwenye maisha, kuponya magonjwa, kuwa na upako, kuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Haya yote hayawezekani, hata ya kimwili hapa hayawezekani pasipo wewe kukaa ndani ya Yesu Kristo. Lakini ninyi siku hizi mnakaa ndani ya dini. Mpendwa, unakaa kiti gani? Ni mbele, upande wa kushoto, wa wapi? Katikati? Mchungaji wako anakutambua, anakuona, au ni yule ambaye anajificha kule nyuma? Wapendwa, ni wakati sasa wa kuamka, wakati wa kuamka. Maana anasema lolote utakaloomba ukiwa ndani ya Yesu Kristo utapokea, ili kwamba Mungu yeye ajitwalie utukufu, sifa na heshima siku zote, siku zote. Yani tunapoomba na kujibiwa tukiwa ndani ya Yesu Kristo, ni ili kwamba atukuzwe Mungu aliye hai. Ndio anatuambia. Na hapo sasa sisi lazima tuwe wanafunzi wa nani? Anasema tuwe wanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini wewe siku hizi ni mwanafunzi wa nani? Chuo cha Biblia mkoani kwako nakijua. Wewe ni mwanafunzi wa nani? Pendwa, hata unapokuja hapa kupokea maneno, sio kwamba wewe mwanafunzi wangu mpendwa, siwe ndugu na mpendwa katika Yesu Kristo, siwezi kukufundisha lolote Roho wa Mungu asipoongea na wewe, Roho akakuonyesha kwamba huyu mtu anataka watu waende mbinguni. Sio sadaka mpendwa. Tutaishi miaka mingapi duniani mpaka tuanze kuyasumbukia dunia? Na kipindi neno la Mungu limetuambia tusiyasumbukia dunia, tutakula nini, tutavaa nini, tutaonekanaje? Pendwa, yeye ambaye anawatunza ndege wa angani, wanyama wa porini, miti yote naivika na kuwa na uzuri zaidi ya mfalme Sulemani. Anasema yeye hata Sulemani katika utukufu wake ule wote hajawahi kufikia uzuri wa Wa miti ya porini au maua ya porini huko, angalia na wewe mwenyewe uone, yaani unaona mazuri sana mpaka unashindwa, hivi huu mti unakuwa kwaje? Hasa anasema tusiyasumbukie sasa haya ya ulimwengu. Anakwambia wewe tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na ndiko huku kukaa ndani ya Yesu Kristo. Kumbuka mpendwa, neno la leo nakumbusha kwamba ukae ndani ya Yesu Kristo. Acheni, acheni katika jina la Yesu Kristo. Na vunja hizo roho, hizo roho ambazo zimewafanya mkae ndani ya dini, mkae ndani ya kanisa, yaani mmekaa mmetulia hivi, mumeridhika kweli. Mpentekoste umekaa, Msabato umekaa hivi, Mwanglikana umekaa hivi, Mkatoliki yaani umekaa mpaka wasema papa yetu yuko kule. Na mwezi ujao tunapokea msalaba, tuanze kurambaramba. Waabudu sanamu wa kwanza, waabudu sanamu wa kwanza. Na wengine wenu wengi walokole mnaanza kuabudu maaskofu zenu, manabii zenu, wa mitume wenu, wainjilisti wenu. Kuabudu mtu ni nini? Neno Mungu ametuambia, mimi ni Mungu mwenye wivu. Wivu, usiwe na miungu wengine, usije ukamwinamia na kumsujudu mwanadamu. Sasa wewe kama mtu, kwa mfano mimi nikombee katika jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji. Wao ninazuia, ninavunja nguvu zote za maovu shetani ambazo zinakusumbua katika maisha yako. Wao sijui ukapokea. Pendwa, hauruhusiwi hata siku moja hii kuchuchumaa mbele zangu na kupiga magoti, hata siku hii, hata nikupe kitu gani, hairuhusiwi kibiblia, kwa maandiko matakatifu, kule ni kumwabudu mwanadamu. Sasa wapendwa, acheni mentality hizo, kuwa na fikra za hivyo kwamba yeye ndo maana pale unamwambia yule mtu kwamba yeye ndiye ametenda, sio Yesu Kristo. Badala ya kuruka unasema, oh, pewa sifa Yesu Kristo, oh, utukuzwe Baba, nitakutumikia maisha yangu. Asante Yesu, wewe ulinifia msalabani. Asante Yesu Kristo kwa sababu wewe ulipigwa, oh, ukasubia msalabani. Oh, sasa hivi nimekuwa huru. Oh, nimepokea uponyaji, ni kwa damu yako Yesu Kristo. Unasemaje? Unapiga magoti mbele ya mtu binadamu, mwanadamu kama wewe, mwanadamu kama wewe, hauna mshangilia mtu. Je, unapokea anachokihubiri ni kweli? Umekichunguza? Mbona unahubiria hoku kushinda? Oh, wana maadui wako na kusema sijui nini, oh, wale wanakucheka, sijui wale wanakudharaulisha, wanakudharau, oh, siku moja atafanya. Hii sio Injili. Kaa ndani ya Yesu Kristo, kuweni watakatifu na kuweni nuru, nuru, nuru. Sauti ya mtu aliye duniani, aliye duniani. Hapa mpendwa, unasikiliza neno la Mungu kutoka hapa hapa mpendwa, katika ufalme wa nuru na utakatifu. Mpendwa, kaeni ndani ya Yesu Kristo, sio ndani ya manabii, sio ndani ya mitume, sio ndani ya maaskofu, sio ndani ya mtu yeyote. Kaa ndani ya Yesu Kristo aliye hai, Yesu aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, yeye aliyekuita. Yaani anasema alikutengenezea hata njia ya wokovu, akasema wewe umenunuliwa kwa thamani kubwa sana, umeokolewa. Kwa lugha nyingine, umeokolewa kwa thamani kubwa sana, sio kwa vitu. Yani wewe hujaokolewa kwa gharama ya vitu vinavyoharibika kama vile dhahabu na shaba na nini na almasi. Hapana, anasema ni kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo. Na hii njia iliandaliwa kabla ya hata uumbaji. Hiyo njia wewe hujatokea, hujaingia ndani ya tumbo la mama yako, ile njia ilikuwepo. Una miaka mingapi ndugu yangu? Wewe mpendwa, una miaka mingapi? 2000, zaidi ya miaka 2000. Niletee mwanadamu ninayemfahamu katika dunia hii ambaye ana zaidi ya miaka 2000. Au ni zile laana za ukoo wa mababu na mababu na mababu na mababu zenu wanaweza watabiria hawa manabii wa uongo, na hawa ndio mmejaza maneno yao ndani yenu.
Dini, mmeshikilia dini sana kama kitu kama ndio wokovu. Hapana, wokovu ni ndani ya Yesu Kristo, na huyu Yesu sio wa kuweka sehemu fulani kwamba yuko katika mazingira. Yesu Kristo yu ndani yako mpendwa. Bwana anasema wewe ukikaa ndani ya kitu na kile kitu kikakaa, yani imagine, yani wewe umekaa ndani ya kitu fulani na kile kitu kimekaa ndani yako, ni wapi utaenda kile kitu kisiwepo? Sasa ndio ilivyo. Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Hapa anasema tukishafanya vile ndio tutaweza yani kuona matunda mengi katika maisha yetu, matunda ya kiroho sio ya ubinadamu, sio usomi. Usomi unaoangamiza injili ya kweli ni usomi siku hizi. Nakuja na uchambuzi na uchunguzi wa kina, research. Pendwa, hao ni vipofu, vipofu. Yeyote anayeenda kupokea neno la Mungu katika hekima za kibinadamu ni kipofu, ni kipofu, hawezi kuona. Utaomba hautapata, maana hautajua kukaa ndani ya Yesu maana yake ni nini. Utaanza kuuliza kama yale maswali ya Nicodemus au Nikodemo kwamba itawezekanaje mimi nizaliwe kwa mara ya pili? Msomi ni mwanasheria kubwa sana. Hey, naweza kuuliza itawezekanaje mimi nimeshakuwa ni baba hili lote, yaani nizaliwe mara ya pili? Naambia wewe Yesu wewe nini? Wewe Yesu nini? Na wewe ndio hivyo hivyo. Nakwambia kaa ndani ya Yesu Kristo, unadhani nakwambia kaa ndani ya kanisa? Hapana. Kukaa ndani ya Yesu Kristo na kukaa ndani ya dini na kanisa na madhehebu yenu na masinagogi yenu na misikiti yenu ni tofauti na kukaa ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Pendwa, kukaa ndani ya Yesu Kristo ni kuyashika maneno yake. Hey, lakini ninyi mnakaa ndani ya dini, ndani ya misikiti, ndani ya masinagogi, ndani ya madhehebu, ndani ya nini? Kwa sababu mnashika sana yaliyo ya mwanadamu, maneno ya maaskofu zenu, maneno ya mitume zenu, maneno ya manabii zenu, maneno ya wainjilisti zenu kuliko maneno ya Yesu Kristo. Kwamba mpendwa, unapoishi ndani ya Yesu Kristo, unapokaa ndani ya Yesu Kristo, mpendwa, lazima uzae, lazima uzae na matunda yaonekane, yaonekane. Na hapa mpendwa, kukaa ndani ya Yesu Kristo ni kushika neno lake, kuishi maisha matakatifu, na hayo hauwezi wewe kama uko ndani ya Yesu Kristo. Haiwezekani, haiwezekani mpendwa. Sasa katika siku ya leo na waonyeni wapendwa, nawaambia wakati tulionao ni wa hatari sana, hatari sana. Sio muda tena wa kutafuta dini, ni wakati wa kumtafuta Yesu Kristo aliye hai. Sio muda tena wa kujiuliza dini iliyo kweli ni lipi. Halipo wakati huu tulionao. Dini ya kweli ni Yesu Kristo, na Yesu sio dini sasa. Sio dini. Ndio maana serikali zinapotuita sisi ni wa dini, mimi sio wa dini, mimi ni wa Yesu. Yesu hajaniambia oh, Pentekoste ndio dini ya kweli. Hapana, hajaniambia oh, Walutherani, wa Baptist au wa Sabato ambao wanajua Sabato. Hapana. Uniambia mpendwa, kama wewe ulishaambiwa na Yesu, Yesu kama ishakwambia kwamba dini ni wewe, wewe ndio unajiita dini. Yesu hajakuita dini, anasema mwanafunzi wangu, mfuasi wangu, mtume wangu, mtumishi wangu, kwa wale wanaotumikia. Lakini ninyi, askofu wa Kipentekoste, mchungaji wa Kipentekoste, mchungaji wake, mchungaji wa, pendwa, ndio hayo tunayoyaona hayo. Sasa huyu sio Yesu, sio Yesu. Sote ni watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu. Mimi nabii wa ndoto, mimi nabii wa pako, mimi mzee wa pako, kanisa la utakaso, na kufundisha jinsi ya kunena kwa lugha. Mtu hajampokea Roho Mtakatifu. Yesu aliposema, alipoambia wanafunzi wake, batizeni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, alitaka usiwakose hawa watatu kitu kimoja, na udhihirisho wake wa hawa watatu ni wao kuwa na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu mpendwa, ndio nawaambieni sasa. Ndio nakwambia mpendwa, nakwambia maneno haya, wale watatu, wote watatu kitu kimoja, they are one. Kwa Kiingereza tunasema Trinity. The Trinity of God. God is three in one. Hawa watu hawajui wa kidunia, wanafanya research, utafiti, kubaini haya mambo, uchunguzi wa kina, wajifunze hayo, hawezi kujua. Ndio maana mimi Mungu nampenda sana. Yesu Kristo ni wa ajabu, nampenda Yesu. Yesu huyu ni wa ajabu. Yeye ni yule msomi wa kwanza, msomi wa kwanza, sema mwanasheria wa kwanza duniani, msomi wa kwanza wa saikolojia, msomi wa kwanza daktari wa kichwa. Ya Mungu kwake ni shida na ni upuuzi na ni ujinga kwake, lakini wale ambao hawajasoma haya mambo ya Mungu ni live. Ndio maana hizi elimu wameleta wanadamu kwamba ndio kibali cha kumtumikia Mungu. Tuzichunguze nazo wapendwa. Mimi sidharau walioenda kuzisomea, lakini sio kibali cha kimungu, maana haijaandikwa hapa, yani haijaandikwa hapa. Na ndio wengi wenu mnashindwa kumtumikia Mungu, maana ukishampokea Yesu Kristo usikae ukaridhika. Wengi wenu ambao mmesharidhika mmekuwa wadini, wadini wa kidini sana. Hey, piga lugha, lugha ya kimbinguni, ongea na Mungu kwa lugha wanadamu hawaelewi. Wao hakuna toa unabii ndani ya kanisa. Hey, kuna kunena kwa lugha. Ukionya kanisa kama ni vile atakuja mtu ambaye atatafsiri, atafasiri mtu, lakini kama wewe unaongea na Mungu, nenda mpaka usiku mzima. Mpendwa, ukijazwa na Roho Mtakatifu, makanisa leo watakufukuza. Haijalishi ni wa Pentekoste, wa Sabato, wa Anglikana, wa nani, wa Lutherani, pendwa, wa Karomani Katoliki, watakufukuza, maana wewe utarindima, utaunguruma. Simba wa taifa, simba wa Yuda, utakuwa simba wa Yuda, utaunguruma, utaunguruma pale. Wataanza kuambia, ah, haya ni mapepo, kaa chini, hauzimwi. Hey, lakini angalia wachungaji wa leo wameshaona ni wapako, wanaenda kila kitu na muda. Mtu amejaa kiroho, anataka pige lugha, communicate na Mungu. Oh, muda umesha, muda umesha, nyamaza, nyamaza. Hey, kwa jina la Yesu tulia. Ninyi ndio mnasema wasiambiwe. Wewe Mungu mnampa time. Yes, time on time. Mungu asituchezee, tunampa masaa mawili. Shetani amevamia makanisa. Sasa mpendwa, kaa ndani ya Yesu Kristo. Uweponi mwake uko salama, uweponi mwake. Lakini siku hizi warokole uweponi mwa Yesu hawako salama, wakiwa kwenye biashara zao ndio wanaona wako salama, kwa sababu they are making money. Hey, wanapata pesa, wanaingiza kitu. Mambo ya kiroho hayafanyi kuwa salama, ni kupoteza muda. Ndio maana Mungu siku hizi kama kuna kitu ambacho yani watu wamekipa muda ambao hawataki ule muda upite, ni neno la Mungu, neno la Mungu. Hata injili, hata ujumbe huu ambao nakuhubiria mpendo, ni wachache wanaosikiliza mpaka mwisho. Wanaona siwezi kukaa chini saa moja nikasikiliza mahubiri haya, lakini ingekuwa ni zile movie Hollywood, Nollywood, filamu za Kifilipino, filamu za Kigiriki, filamu watu wanakaa chini mpaka macho yanataka kutoka. Yaani mtu analala kama ni mvuta bangi akiamka asubuhi. Mtu anaenda kazini asubuhi saa 12 anaenda kulala saa 10 za usiku, analala masaa mawili, akiamka mchawi, macho ni kama mchawi. Lakini neno la Mungu, hey, masaa mawili yakipita watu wanaanza kuunguruma, minongono brrrr, la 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 la. Ndio ilivyo shetani, shetani. Na kweli mitandao imejaa uchafu mwingi, mitandao hii imejaa maovu mengi. Pendwa, Kaeni ndani ya Yesu Kristo siku zote na wakati wote. Anasema wa hapa, kama ukae ndani ya Yesu Kristo hauwezi kuzaa chochote. Anasema hauwezi, hauwezi. Neno la Mungu imetuambia mpendwa, amesema wazi, pasipo Yesu Kristo hauwezi kufanya neno lolote, amesema. Sasa mpendwa, kaa ndani ya Yesu Kristo. Wakati ni sasa, tuache kutafuta madini, dini, makanisa. Unaona wengine eti watu, angalia, nikuibia siri wale ambao hujaokoka, labda unasikiza katika siku ya leo, na kuibia siri watu naona wanakuja eti wanahubiri Injili, anaanza kuambia unasali kanisa gani, unaenda dini gani? Pendwa, sisi hatuendi kuambia watu dini. Ukishaona mtu wa hivyo anakuja anaanza kuambia sasa wewe unasali dini gani au ni dini gani unaona ni bora, mwambie madini yote yameharibika, yamechafuka. Dini zote, Waislamu, Wakatoliki, Wapentekoste, Waprotestanti wote kwa ujumla, wa Assemblies of God, wote hawa wote yamechafuka, yote yamechafuka, ni machache tu. Na ukiangalia hawa ambao ni watumishi wa kweli ambao wanahubiri injili ya kweli, maana hiyo ni ya toba, mwache dhambi, maana wenyewe ni washerati, wazinzi, wachawi, washirikina, wanafiki, wachonganishi, wasengenyaji, wagomvi, yani uovu wa kila aina ninyi mnautenda. Lakini mnapokuja na sadaka zenu, mchungaji anaanza kunena kwa lugha. Hasara. Sasa nakuibia siri hii mpendwa, akija mtu yeyote anakwambia angalia sasa, sisi wa Sabato tunatunza Sabato, oh, sisi Waanglikana tunafanya, wa Roma ni sisi ndio kanisa la kwanza. Sasa misalaba hii ambayo inatoka shingoni mpaka chini inatoka wapi? Sanamu. Pendwa, mtu yeyote anayekuhubiria dini mwambie hadharani, mwambie sitaki dini, bora nife hivi hivi, maana ni hasara kufia dini lakini kumfia Yesu Kristo, oh, kuifia injili hii ya kweli ndio kifo. Walikufa wale mitume, oh, wakina Paulo, wakina Yohana, wakina Petro, wakina Mathayo, nani, list goes on and on. Hata manabii wa zamani wakina Yeremia, wakina Isaya, wakina Yoshua huko, wakina Ibrahim huko, wao wote hawakufia dini, maana hawakuwa na dini yao. Naweza kusema dini yao ilikuwa ya Kiyahudi. Hapana, hawakuwa na dini. Wakina Yohana Mbatizaji walikuwa alikuwa ni Mpentekoste, Msabato. Alikuwa anawaambia watu hivi mambo ya sabato yenu. Mpendwa, walikuwa ni wa sabato. Sasa wale wainjilisti mnaohubiri, niwaambie siri ya kuhubiri injili ya kweli iliyo sahihi. Hatuhubiri Pentekoste, hatuhubiri Ukatoliki, hatuhubiri Usabato. Tunapoenda kuwahubiria wale ambao hawajampokea Yesu Kristo, tunawahubiria Yesu Kristo aliye hai. Na wewe mpendwa, sasa kaa ndani ya Yesu Kristo, toka ndani ya makanisa. Futa yale maneno ya watu, anza kuandika, anza kuacha, ruhusu maneno ya Yesu Kristo yakae ndani yako kwa wingi. Ndio anasema hivi, yani hapo ukifanya hivyo, kukaa ndani ya Yesu Kristo, maana pasipo yeye hawezi lolote. Hata maombi yako yatakuwa ni zero. Hizo baraka unazokuambia manabii zako na mitume zako wa uongo sio kitu. Hey, nakwambia hivi, na hizo laana wanazokuambia hao mitume zako manabii zenu sio kitu. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukikaa ndani yake hakuna ovu lolote, hakuna whatsoever. Sasa nakwambia siku ya leo mpendwa, acha haya ya dini, kaa ndani ya Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa mfalme. Anasema tukishakaa ndani yake na maneno yake yakiwa ndani yetu kwa wingi, mpendwa, zaidi ya vitu vyote. Sio hayo hivyo vitisho wanakuambia, oh, sijui nini wanakusemaje wanadamu wengine. Yani I don't care wanaosema wanadamu. Najali kile Yesu anasema na mimi. Mimi hapa kama mimi binafsi. Sasa wewe ukikaa ndani yake anasema lolote utakaloliomba. Kumbuka anasema usipokuwa ndani yake hauwezi kuzaa chochote. Na ndio Wakristo walokole, samahani, walokole wengi siku hizi, walokole wengi siku hizi ndio walivyo, wamekaa kwenye dini, wamekaa kwenye udini, wamekaa kwenye madhehebu, wamekaa ndani ya makanisa, kanisa fulani, kanisa la mtumishi fulani, kanisa la mtu fulani, hawajakaa ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Ndio shida tu. Sasa mpendwa, katika siku ya leo, siku ya leo Neno hili limekujia ili kwamba wewe usiwe kukaa ndani ya dini, bali ukae ndani ya Yesu Kristo na uzae, uzae. Maana usipozaa, anasema utakuwa kama vile ile tawi limekatwa likatoka kwenye mzabibu, na mzabibu wa kweli ni Yesu Kristo, sio mchungaji wako, sio askofu wenu, hapana, ni Yesu Kristo. Na ndio maana mpendwa, kukaa ndani ya Yesu Kristo, lazima tuyatende, tuyatimize na kuyatenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Ndio maana tusemi yale yanayompendeza mwanadamu, hapana, tunasema yale yanayomtukuza yeye aliye hai, Yesu Kristo aliyetupa huduma hii. Huduma hii unapewa na Mungu, unapewa na Yesu Kristo, sio mwanadamu. Ukipewa na mwanadamu ataanza kutishia, atakufuta uchungaji. Mungu hajawahi kumwambia mtu nitakufuta uchungaji, ukifikia miaka fulani lazima usimame. Hapana mpendwa, hizo ni mentality za kibinadamu. Sasa wewe mchungaji, wewe nabii, wewe mtume, wewe mhubiri mwenzangu, na wewe mlokole unaenda mbinguni, nakwambia hivi, toka ndani ya dini, toka ndani ya makanisa, acheni kukaa ndani ya dini, acheni kukaa ndani ya makanisa na masinagogi na misikiti. Kaeni ndani ya Yesu Kristo, ndani ya Yesu Kristo. Hata ukiwa ndani ya ile kanisa lazima ukae ndani ya Yesu, na ndio utaona maovu na mabaya uyakemee, hata wakikufukuza sawa, maana wewe unasimama na umekaa ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Pendwa, amesema tukifanya hivyo lolote tutakaloomba tutapewa, ili kwamba Yesu, Mungu aliye hai atukuzwe na sisi tuwe wanafunzi wa Yesu Kristo aliye hai. Pendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya na tuungane tena mpendwa, ona tukutane tena hapa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Sauti ya mtu aliye nyikani, sauti ya mtu aliye duniani, sauti ya mtu aliye duniani, kwamba kuweni watakatifu na kuweni nuru. Pendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.